Tena kwingine fasi kwa Petro anatembea mumai, kisha sasa anakumbuka gisi kwa tembea ule wa maisha anadumbukia maisha, anasema Yesu nisaidie. Nasikia Yesu akasema uko na imani ndogo, ujue kuwa na imani milima utaweza hamisha. Unasikia? Ndio maana gisi uko pale vile, kitu ya kwanza mimi ndaweza kuambia sasa mwenzangu mwanaume bro, unapasha kwa kwanza kitu kwanza kujiaminia, self confidence. Unapasha kwanza jiaminia, unajikubali. Unajikubali kwanza gisi huko. Unasikia? Na kila kitu kitaenda kuwa bomba. Kitu kwanza ujue, ukilamuka asubuhi unasema kwanza mimi niko mwanaume. Bro, hakuna mtu atakutikisa. Misaki mu societe tu kwa moleo bi kwanza unaona, unaweza ona mtu jua ana pesa anaweza jiona sasa haiko mtu. Surtout mwanaume anaweza jiona uko sasa mwanaume jua una pesa, unaweza sisi wengine ndio wenyewe banafaulu. Na ujue mu maisha yako pale kwenye huko wewe uko bon, uko na nguvu, uko na maarifa na unastahili. Unastahili kufanya vitu vikubwa. Juu kabisa mimi kama niko mwanaume siwezi kuwa mtu wa kuni mtu atoko na pesa za yao niogopesha, hata kama uko unanishinda kwa juu najua bile ni vyako, ile ni material yako. Tukienda muutu.